Mfuko wa pensheni wa PPF umezindua fao jipya la uzazi wakati wa kujifungua, na fao hilo jipya litawezesha kina mama wajawazito kupatiwa gharama zozote za kujifungua kwa malipo ya shilingi milioni 1 kama sehemu ya kuhamasisha na kujali wanachama wa mfuko huo. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Katika uzinduzi wake, Waziri wa Fedha Saada Mkuya amesema kuwa huduma hiyo itasaidia kutoa uzazi salama wakati wa kujifungua.
Ya kina mama tumelipokea, tutalipokea kwa mikono miwili, na ninaamini kwamba ni fao ambalo litasaidia kina mama kwa kiasi kikubwa sana. Hongereni sana kwa hilo. Mimi mwanamke alafu wamenijulia, manake leo leo na mimi najiunga kwenye fao hili.
Caroline Kiswaga, mkazi wa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ni mama wa mtoto wa miezi 2 ambaye ni mwanachama wa mfuko wa pensheni wa PPF. Yeye ni mmoja wa wanufaika wa kwanza. Leo amepatiwa zawadi ya shilingi milioni 1 kama mchango wa mfuko kwa ajili ya kumpatia matunzo mazuri mtoto wake.
Lakini yeye inakuwa kama motisha kunifanya mimi kuendelea kuchangia, kuendelea kuwa PPF, kubaki PPF. Ndio.
Sio motisha kwamba wewe utaendelea kujifungua ukapata tena milioni 1?
Sidhani kama hiyo inakatazwa.
Mifuko ya pensheni imekuwa ikiendeshwa kwa ushindani mkali katika miaka hivi karibuni ili kuvutia wanachama. Tofauti na zamani, katika kutoa mafao ya uzeeni pekee, mifuko hiyo inashindana kutoa huduma zinazopatikana kabla ya kustaafu. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.